Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama unavyoona hapa, hiyo ndiyo ndege ikiwa inatua ama inagusa katika ardhi ya Zanzibar majira haya saa 5 na dakika 4, ambapo saa 5 na dakika 19 ndiyo unavyoiona inamshusha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na ujumbe wake ambao umetoka ama umetoka nao kule nchini Oman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale ambapo unatuangalia ulimwenguni. Nyuma unayoiona ni ndege hiyo ya shirika la ndege la nchini Muscat Oman, ambapo muda mfupi uliopita imemshusha Rais wa Zanzibar mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na ujumbe wake ambao walikwenda kule nchini Muscat Oman kwa ziara ya siku 4. Mara baada ya kushuka katika uwanja wa ndege huu wa Abeid Amani Karume, Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari akielezea kwa mukhtasari na mafanikio ambayo ameyapata katika ziara yake hiyo, na akiyataja mambo manne makubwa ambayo wamefanikiwa. Lakini pia katika ziara yake hiyo alipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara, lakini pia wale Wazanzibari na Watanzania ambao wanaishi kule nchini Omani, na wakimhakikishia kwamba wako pamoja na Wazanzibari na wangependa kuona kwamba amani na utulivu katika nchi yetu inaendelea kutawala na wao iwashawishi zaidi kuja kuwekeza huku. Lakini swala jingine Mheshimiwa Rais ambalo amelizungumza, amezungumzia pia mashirikiano, makubaliano ya kusaidia katika sekta ya elimu ambayo kwa namna moja ama nyingine tunafahamu changamoto zake ambazo tunazo, lakini pia amezungumzia suala la mambo ya uhifadhi kwa maana ya nyaraka, na bila shaka kwa kuwa nchi ya Omani ni miongoni mwa nchi ambazo zimeihakikishia Zanzibar zitatoa mchango na msaada katika pengine katika ujenzi wa majengo ya kizamani ikiwemo jengo la Beit la Ajaib. Lakini Mheshimiwa Rais amezungumzia katika ziara ikiwemo ya kutembelea katika maeneo ya bandari na bandari kuu ya nchini Omani ambayo hii ina mnasaba moja kwa moja na bandari mpya ya Zanzibar ambayo inategemewa kujengwa siku za hivi karibuni katika eneo la Mangapwani. Na kikubwa ambacho mimi naweza kusema nimekiona ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais amesema, mbali na hayo lakini kwamba katika siku chache zijazo matumaini ama yale mategemeo ya kufanyika hayo baadhi ya mambo basi yatafanyika. Bado baadhi ya viongozi hapa tutapata nafasi ya kuzungumza nao. Hiyo ni kwa mukhtasari kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Rais mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege. Nikukumbushe siku 4 zilizopita Mheshimiwa Rais ndo aliondoka nyumbani hapa kwenda kule nchini Oman kwa ziara ya kikazi ya siku 4, na ametua hapa usiku huu majira ya saa 5 na dakika 4. Ndege ya Royal Air Force Oman ndo ilitua hapa na yeye ameshuka katika ndege ile saa 5 na dakika 19 kabla ya kwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Bado tupo katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao walikwemo katika ule ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Mimi jina langu ni Bakari Masudi, lakini wenzangu ni Muarabu Mmadi pamoja na Mswili. Bado endelea kuifuatilia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Kujionea sisi wenyewe jinsi wenzetu wanavyoendesha bandari na walivyowekeza kwenye bandari. Lakini mradi wa pili ambao nilikutembelea leo asubuhi ulikuwa ni mradi wa ufugaji wa samaki. Kwa hivyo zaidi ya hapo tulipata fursa vile vile ya kusaini makubaliano ya awali, yani memorandum of Stanbic katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la elimu, ushirikiano katika elimu, ambapo wenzetu wameonyesha nia ya kutusaidia katika eneo zima la elimu, kuanzia elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, swala la utafiti, lakini swala vile vile la vyuo vya ufundi pamoja na elimu ya chini. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mkataba mmoja. Mkataba mwingine ulikuwa ni juu ya archive. Vile vile kulikuwa kuna mkataba ambao utaanzisha hapa data center ambayo itafanywa na shirika lao la Omani la Data Park, na mkataba wa mwisho ulikuwa ni swala la ukusanyaji bora zaidi wa ushuru au wa kodi za nchi kupitia mtandao au mfumo wa kompyuta. Kwa hivyo hiyo ni mikataba ambayo tumesaini makubaliano ya awali ya ushirikiano. Lakini vile vile katika ziara yangu nilipata nafasi ya kuzungumza na jumuiya ya wafanyabiashara wa Oman ambao walikutana na wenzao wa Zanzibar, na tukafanya mazungumzo mazuri juu ya uwekezaji, mafanikio makubwa, na ni matarajio yetu kwamba baada ya muda si mrefu tutaanza kuona matunda yake katika hatua za utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ambavyo nilikwambia awali kwamba Mheshimiwa Rais amekuja na ujumbe wake kutoka hapa na ambao akitokea huko nchini, miongoni mwao ni Sheikh Salum Maradhia. Kwanza Sheikh Salum,
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Salum, tungependa kwako, safari ni ndefu na wewe ulikuwa kule nchini Oman, pengine umepata nafasi ya kushiriki katika ziara ambazo Mheshimiwa Rais ameshiriki kule nchini Oman. Tuambie kidogo safari ilikuwaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi Wazanzibari na ndugu zetu wa kule Omani. Sisi ni ndugu wa damu, maana tumeoa, tumeoana, tumeoleana. Mimi ukizungumza wake zangu wana maasili ya huko huko na wana pasipoti za Zanzibar, wana pasipoti ya Tanzania yani. Kwa hiyo ni ndugu zetu wa damu, tumekwenda kwa umeleta tija sana sana sana, na walilahi alhamdu tumejifunza mengi kutoka kwa ndugu zetu wa Omani. Jambo kubwa tumejifunza nidhamu. Wale watu wana nidhamu ya hali ya juu, na nidhamu itatufanya yaliokuwa makubwa kabisa, walillahi alhamdu. Na tumetembelea miradi mbalimbali pamoja na Mheshimiwa Rais, miradi iliyokuwa mizuri, miradi yenye tija, kila kitu kimeendelea vizuri sana, tunamshukuru Allah.
Miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais amesema hapa, alipata nafasi ya kuzungumza na Wazanzibari na Watanzania ambao wanaishi kule. Binafsi, pengine mlipokuwa katika ziara hiyo, walikuwa wanasemaje Wazanzibari ambao wanaishi kule juu ya kurudi nyumbani kuja kuwekeza na vitu kama hivyo?
Wengi sana wana nia za kuwekeza nyumbani, na Mheshimiwa vizuri kuhusu maslahi yanayo za ughaibuni, na vijana wengi waliokuweko kule na watu wengi wako watu mbalimbali kama tulivyoona, walillahi alhamdu, makubwa wanayafanya kwao. Wengine wanajenga, wengine wanafanya hichi, wengine wanafanya kile kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo maendeleo ya mtu mmoja mmoja, maana kila mtu akiwa na maendeleo mazuri ndio nchi yetu inazidi kuwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo amewaasa vijana Rais wa Zanzibar wajitahidi kufanya kazi kwa uadilifu, na vile vile amewaasa waajiri pia wawaangalie kwa jicho la ukunjufu na uangalifu wote kabisa wanaofanya kazi katika nchi ya Oman. Na amezungumza mengi sana katika mkutano wa diaspora wa kule. Wameeleza shida zao, wameeleza mazuri yao, lakini asilimia kubwa wameeleza fanikiwa wakiwa katika nchi ya Oman. Walillahi alhamdu, mheshimiwa amewa advise baadhi ya vitu na amewaeleza njia nzuri kabisa za kufanya ili wapate kipato na wazidi kufanya mambo yaliyokuwa mazuri katika nchi zile. Wako wenye pasipoti za kule ambao wana asili ya Afrika wameambiwa waje Tanzania, waje Zanzibar kuwekeza ili kunyanyua uchumi wa nchi yetu pia.
Mheshimiwa Rais alikuwa pamoja nanyi katika ziara yake ile, kuna mambo ameyaona, kuna mambo yamefikiria kwa nafasi yake, lakini mkiwa nyinyi wazawa, mkiwa Zanzibar, mkiwa Tanzania, na kwa kuwa mlikuwa katika safari pamoja, pengine kitu gani ambacho unakiona ungepata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Rais, ungemwambia pengine kifanyike?
Jitihada yake Mheshimiwa Rais anayoifanya wallahi ndani ya miaka miwili ni mambo makubwa sana. Na wallahi mimi nakwambia kwa sababu niko katika dini kidogo na kauli zetu sisi tunatakiwa tuzungumze kauli zilizokuwa sawa sawa. Rais anaipenda nchi yake, wapenda wa Zanzibar.
Na kuna mambo mazuri sana yanakuja soon za possible inshallah kwa uwezo wake Allah. Kizungu sijui sana lakini nachomeka, si unajua tena ndo natoka huko, ndo kwanza naingia ingia tena. Ewa, alhamdulillah.
Sheikh Salum, tukushukuru sana.
Barakallahu fik, asante. Haya.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ambapo tulikwambia tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya ujumbe ambao waliondoka nao Mheshimiwa Rais. Miongoni mwao ni Bwana Sharifu huyu. Mimi binafsi kwanza ni kuambia salamu alaykum.
Alaikum salam, habari za hapa?
Salama kabisa, habari za safari?
Tumefurahi kurudi nyumbani salama, alhamdulillah.
Nasi tumefurahi kwamba mmekwenda salama, mmerudi salama, tunakukaribisheni nyumbani.
Asante sana.
Kwa muktasari kutokana na muda, binafsi nilisikia katika ziara yako ulipopata nafasi ya kuzungumza katika jukwaa, ukisema umekwenda na begi tupu na unataraji kwamba begi hilo litarudi na nyaraka mbalimbali.
Ndio.
Kipi ambacho begi limebeba sasa?
Kwa kweli kwanza nifurahi kwamba tumerudi salama, na niseme tu kuambia watazamaji kwamba ziara hii ilikuwa ziara ya mafanikio makubwa sana, kwa maana kwamba yale tuliyoendea, yale matarajio yetu yamezidi, na hii ni kutokana na kwamba wawekezaji na wananchi walioko kule ambao wako tayari kuwekeza hapa wameonyesha mwitikio mkubwa sana wakati tuko kule, na baada ya vile vikao vya jukwaa la biashara na uwekezaji, wawekezaji wengi sana walitaka kutuona, na kwa kweli tulijitahidi kuonana nao na wengine ambao tuliahidiana nao tutaonana kwa sababu ya muda ambao ulikuwa mdogo kule, na tumeweza kupata miradi mingi. Miradi hii inatokana na yale mapendekezo ambayo tunayo katika mipango yetu, lakini mmoja katika mradi mkubwa ambao tutakuja nao ni mradi unaohusiana na masuala ya gesi. Wapo ambao wana nia ya kutaka kuweka pipeline hapa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Zanzibar kuleta gesi ambayo itatumika katika viwanda, gesi hiyo itatumika majumbani, lakini pia gesi hiyo itatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini pia tunapokwenda kwenye suala la uchumi bluu, tayari tumepata wawekezaji ambao tulishaanza mazungumzo na tumeshaanza kupata hata hizo business plan zao kuhusiana na suala zima la uvuvi wa bahari kuu, lakini kuweka viwanda vya kusarifu mazao, lakini pia kama alivyotembelea mheshimiwa leo asubuhi, suala zima la ufugaji wa wale wanaitwa kamba. Wapo ambao wamekuja na idea kuleta hiyo, lakini wapo ambao wamekuja na idea ya kuhakikisha kwamba suala la mwani ambalo wananchi wengi wanalipendelea kuleta kusarifu suala la mwani hapa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekuja nayo. Lakini ukiachana na hiyo, tulipata fursa ya kuzungumza na watu ambao pia wametupa hizo business plan zao zinahusiana na suala la majengo ya biashara. Kuna watu bado wanataka visiwa, lakini kwa sasa visiwa tumesema tuendelee na hivyo ambavyo tumeshavitoa, tuone italeta tija kiasi gani. Mradi mwingine ambao naukumbuka ulikuwa unahusiana na viwanda vya viatu. Wako ambao wamekuja na idea, wana mpango mkubwa wa kuleta viwanda hivyo na kupata ile wanaita mali ghafi kutoka Tanzania bara. Unajua kwamba Tanzania bara inaongoza kwa kuwa na ng'ombe wengi. Kwa hiyo swala la ngozi wataitoa kule na kuja kuwekeza hapa. Miradi ni mingi kwa kweli.
Kwa wewe, kwa nafasi yako ambayo unayo katika sekta ya uwekezaji, kitu gani ambacho umekuja nacho ambacho tunahisi kwamba tunaweza tukakifanya nyumbani?
Kwanza mimi niseme nimejifunza sana kwamba kwa kisiwa kama hichi tunachohitaji ni miradi ile ambayo ina tija zaidi, kwa sababu hatuna ardhi hapa ya kutosha. Kwa hivyo ile ardhi itumike vizuri kuweka miradi ambayo ina tija lakini ina viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo matumizi yale ardhi yawe madogo lakini tija yake iwe kubwa zaidi. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza nacho. Lakini nimeona wenzetu wako mbali sana katika masuala haya ya teknolojia ya kisasa ya juu, tunaita high tech. Na kama mnavyokumbuka hapa tayari tuna mradi mkubwa ule wa Silicon Valley, tunaita Silicon Zanzibar. Wao walivyosikia kuna hicho kitu, basi na wao wameona hapa ni pahala pazuri pa kuweza kutumia, kwa maana ya kuifanya sasa Zanzibar kuwa ni hub, kuwa ni kitovu cha masuala ya uwekezaji unaohusiana na teknolojia ya kisasa. Hilo.
Mheshimiwa, tukushukuru sana.
Haya, asante na tunashukuru sana.
Tukutakie kila la heri na karibu tena nyumbani.
Haya, tumefurahi sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale ambapo unatutazama sasa hivi ukiwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar lakini na ulimwenguni kote. Bila shaka katika kutufuatilia tumeweza kukuletea japo kwa muktasari kile ambacho kimejiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Ambapo tulikuwa hapa na waandishi wa habari wengine katika kumpokea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi akitokea nchini Muscat, Oman katika ziara yake ya kikazi ya siku 4. Mambo mengi tumeyazungumza na tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali akiwemo pia Sheikh Salum Mardhia ambaye naye alikuwa katika ujumbe huo. Kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, mimi jina langu ni Bakari Masudi, wenzangu ambao nimeshirikiana nao ni Muarabu Mmadi pamoja na Abubakar Mswili. Tuwatakie kila la kheri na usikivu mwema na utazamaji mzuri wa Zinjibartv. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.